Umesafiri kutokea maeneo gani mpaka kuja hapa katika uwanja huu wa Meja kuja kuishuhudia mechi ya mtani?
Nimesafiri kutoka Mbagala kuja kuishuhudia mechi ya mtani.
Kitu gani hasa ambacho kimekushawishi kuja leo Aprili 20? Kwanza nataka kufahamu ulikuwepo uwanjani
Uwanjani nilikuwepo.
na leo ukaona ukubali uje kuangalia?
Nije kuangalia watani zangu. Yeah.
Kitu kilichokusukuma kipi?
Kilichonisukuma kuja kuwacheki watani zangu ni yale wanayoyafanya kwenye huu msimu.
Wanakuvutia?
Hatubezi, timu yao iko vizuri, wananivutia.
Wanakuvutia? Okay.
Timu yao iko vizuri, wanafanya vizuri, lakini tumewaachia na wao waenjoy kwa misimu mitatu. Sisi tumetamba misimu minne mfululizo na wao sasa misimu mitatu mfululizo wakavunja ile rekodi yetu ya mara nne mfululizo tunachukua kombe. Sisi ni Simba, Simba ni timu kubwa, lakini hatukatai. Yanga wanafanya vizuri kweli, wanafanya vizuri, ila leo kwenye uwanja huu wa JKT hapa ni kwa wajelajela, hapa kwa wajelajela.
Bwana, hapo hapo sasa. Hapo hapo wananchi wanasema sababu iliyofanya siku ya leo washindwe kupata ushindi ni pichi. Mbona kubaliana nao?
Pichi hapana,
Nyie mlikuja kucheza hapa mkapata ushindi.
tatizo sio pichi.
Tatizo ni nini?
Kwenye huu msimu wa mvua viwanja karibia vyote viko.
Kwanza nataka uniambie kwako uwanja unaona uwanja ukoje?
Uwanja kweli hauko vizuri kivile, lakini sio sababu ya kumzuia Yanga asishinde kwa ubora wa kikosi walichokuwa nacho. Wakubali tu kwamba JKT hapa wamemzuia, wamemng'ang'ania, wamemvuta shati, amekubali kupata pointi moja, si haba, wakajiandae tena kwa mechi zinazokuja.
Za NBC Premier League.
Yeah.
Matokeo ya Yanga kwako yana faida gani kwa timu yako?
Matokeo ya Yanga kwangu mimi hayana faida yoyote.
Kwamba wewe ubingwa, swala la ubingwa halipo kichwani.
Swala la ubingwa,
Pointi wamezidi kudondosha pointi baba.
pointi wamezidi kudondosha, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia na sisi pengine bado tunaendelea kupigania kombe.
Kwa nini pengine sasa
Tupo kwenye nafasi. Nafasi yetu ni kubwa, tunapambania kabisa, uhakika.
kombe hili la NBC kwamba bado mnaendelea kupambania?
Bado tunaendelea kupambana. Mwenyezi Mungu yuko na sisi pia.
Mwambie nataka mwambie wananchi kwamba mnakuja pale.
Wananchi tunawapa taarifa kwamba Simba tuko nyuma yao, tunapambana. Wajitahidi wasije wakajisahau kwamba Simba wamepotea. Hii ni timu kubwa, Simba ni timu ya kimataifa, Simba ni klabu kubwa inayojulikana popote duniani, na tupo nyuma yao, tunapambana, tutawafikia.
Na ubingwa mnabeba msimu huu.
Ubingwa kubeba inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia tutabeba.
Akijalia.
Akijalia. Kwa sababu msimu huu kidogo timu yetu kidogo imelegalega.
Asipojalia
Lazima tukubali timu yetu imelegalega, imeyumba kidogo hapa na pale, lakini tupo. Simba hakati tamaa.
Kwani wananchi nyewe wanawashinda wapi? Kwa wewe namna unavyoona, kitu gani ambacho wanawawini wananchi?
Wananchi siku zote kaka, kwenye mashindano asiyekubali kushindwa si mshindani. Lazima ukubali kushindwa. Kwa hiyo wenzetu wako vizuri, walijiandaa, walijipanga vizuri kutokea mwanzoni mwa msimu, na ndio maana wanafanya vizuri.
Sehemu gani sasa ambayo wenyewe hamko vizuri?
Sisi nadhani tu kwenye mpira wetu wa kibongo kuna siasa siasa na nini ndio zinazotufelisha mpaka sasa hivi. Lakini lazima wananchi wasije wakatamba sana wakajisahau kwamba wasijimalize.
Wasijimalize.
Hii ni Simba. Sisi kaka tumesha timu yetu ilishawahi kuporomoka zaidi ya hapa. Kidogo tushuke daraja. Nakumbuka msimu mmoja wachezaji wanaenda Ubungo pale, wanalipa nauli zao, wanaenda Kagera kutumia nauli zao, wanaenda wanacheza mechi. Simba ilishawahi kuporomoka zaidi ya hapa, lakini sisi hatuwezi kukata tamaa kwamba Simba wamefanya vibaya msimu huu. Sisi ni washabiki wa Simba, tuko pamoja, tunaendelea kuipambania timu yetu. Yeah.
Umemaliza baba.
Nimemaliza.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Neno langu la mwisho, timu ipo Zanzibar.
Timu ipo Zanzibar. Ilo kombe mnalibeba au mnaachana nalo?
Kombe mimi nataka nalifahamu.
Au ulifahamu? Inaitwaje?
Linaitwa kombe la Muungano.
Okay, uko vizuri. Niambie sasa, timu iko kule Zanzibar inashiriki.
Kwa hiyo kwa wanasimba wenzangu ambao wananiangalia kwa wakati huu, nataka niwaambie kwamba wasisahau timu yetu ipo uwanjani saa 2:15. Karibuni sana kwenye runinga, na wale walioko uwanjani Wafanye kazi vizuri, wawape hamasa wachezaji huko waliko. Tafanya kazi vizuri, tutapambana kwa kadri kocha alivyojiandaa kuwakabili wapinzani.
Nyie Azam wawatishe kule, maana Azam inaonekana timu tishio iliyoenda kule.
Azam hawatusumbui chochote wale. Sisi hawatusumbui chochote Azam. Azam sisi ni kama vidogodogo zetu vile.
Hawawatishi.
Tumewalea sisi wale, tumewakaribisha mjini hapa.
Wanasema huenda msimu huu mkakosa kushiriki ligi ya mabingwa. Nafasi ya pili wanaitaka.
Nafasi ya pili Azam asahau kabisa, asahau kabisa. Sisi tupo nyuma, lakini asije akasahau kabisa kwamba sisi nafasi ya pili ile lazima, na si nafasi ya pili tu. Yanga pia asijisahau, kombe tunalitaka lile.
Asipojisahau,
Yaani afe kipa afe beki.
Umesema Yanga asijisahau, asipojisahau kombe hamlitaki.
Asipojisahau basi takuwa na kwao riski ni kwao, watakuwa Mwenyezi Mungu amewajalia.
Neno lako kwa semaji.
Neno langu kwa semaji wa Simba
Semaji. Ahmed Ally.
Ahmed Ally kakaangu huko uliko, na kusalimu sana kakaangu mpendwa.
Salimia.
Mimi ni mnyama.
Rudia tena, rudia tena. Hajakusikia Ahmed, rudia tena. Anakutizama sasa hivi.
Ahmed Ally ni semaji la CAF, mwamba hatari, anaogopwa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna timu yenye semaji kama hilo. Wewe ni hatari mwamba. Wanasimba wanakukubali na East Africa yote wanakukubali. Huko uliko kaka, Watanzania wamekutegemea kwamba wewe utakuwa unawapa taarifa nzuri na nini, lakini timu yetu ndio hiyo. Hatuvunjiki moyo. Hatuvunjiki moyo.
Mmeipenda wenyewe.
Hii ni ya kwetu, tumeipenda wenyewe, ache tuwe.
Acha iwaue.
Tumeikubali wenyewe. Kwa hiyo msemaji Ahmed Ally, salamu sana zikufikia, salamu nyingi zikufikia huko uliko. Nakubali sana, wewe ni mpambanaji wa mnyama.
Zanzibar unaenda baba? Zanzibar unaenda?
Zanzibar hapa saa ile boti ya mwisho inaondoka saa ngapi? Inaondoka saa 4.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana kaka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.